Sasa leo tunaweka mbele yetu hawa watu wawili. Petro alikuwa na shughuli zake za kawaida kabisa, ni mtu ambaye anahangaika na maisha. Alikuwa na kazi gani? Mvuvi wa samaki. Alikuwa amesoma sana? Ni mtu wa kawaida kabisa ambaye aliitwa miongoni mwa walioitwa, lakini tabia yake ilikuwa kama kimbelembele hivi, mtu ambaye alikuwa anajitokeza hata leo anaposikia kuna swali anajibu, hachelewi wala hageuki nyuma mwingine ajibu kabla yake. Tabia hiyo Mungu akaona aitumie. Afanye nini? Aitumie, kwamba huyu anaonekana ana ujasiri, ana uthubutu, huyu anafaa kuwa kiongozi, lakini bado ni dhaifu. Kwa hiyo akamwita miongoni mwa mitume wake awepo huyu Petro. Sasa huyu tabia yake ya motomoto, kuchangamkia, lakini ni mwepesi kukiri imani yake. Watu hunena kuwa mimi ni nani? Na akajibu lile swali, japo baadaye ilibidi aeleweshwe kwamba uelewa wake ulikuwa ni kiwango fulani. Ilibidi baadaye aoneshwe kwamba kuna kugharamia, kuna gharama ya imani. Basi huyu Petro amepewa funguo pale, sio kwa utakatifu wake, bali kwa imani na kwa ujasiri wake. Alipokea imani, alimwamini Mungu, akapokea maagizo ya Mungu. Alipoambiwa acha kuvua samaki, njoo nikufundishe mambo mengine, na kwa miaka 3 akaandaliwa kuwa mvuvi wa watu, mchungaji. Huyu Petro anawakilisha mkono mmoja wa kanisa. Kanisa ni mama yetu, ametuzaa katika imani, na anachotuombea ni ujasiri wa kuishi imani hiyo. Kuishi imani kwa ujasiri ni pamoja na kupokea magumu. Ndugu zangu, Petro tunapomwona tuone kuna umuhimu wa kuishi imani kwa ujasiri. Matatizo, changamoto zitakuwepo, ili tushuhudie imani yetu kwenye changamoto hizo. Mambo ya ulaini ulaini hayaleti ushujaa, bali yale magumu ndio yanayotuvusha tuweze kudhihirisha tumeweka wapi imani yetu, matumaini yetu na mapendo ya kweli. Basi Petro kwa upande wa kanisa ndiye anayekuwa kiongozi, Baba Mtakatifu wa kwanza, na utii kwake ni alama muhimu sana ya mshikamano wa wabatizwa. Ndio maana alama za kanisa ya kweli ni ngapi? Kanisa ni moja, takatifu, Katoliki, la mitume na watoto. Ongezeko lingine la watoto ni lipi? La kimisionari. Sasa hizo ni alama ambazo zinakuambia, alama zinazotuonesha ni moja, ni lile lile ambalo Kristo amelianzisha na akamkabidhi huyu Petro funguo alisimamie. Ndio maana wabatizwa wote wakiri kwamba kuna utaratibu. Sio kila mtu anajiamkia tu, leo nitakuwa mimi, kesho ni wewe. Hapana, kuna mpango. Hakuna kampeni kwenye mambo ya uongozi kwenye kanisa, kwa sababu uongozi ni utumishi. Huyo amepewa funguo sio kufungia watu nje, bali kufungulia watu waweze kuingia ndani, wawe salama ndani ya kanisa. Kanisa ni moja, takatifu, Katoliki, linajumuisha watu wote bila ubaguzi wowote, na anayeleta fikra za ubaguzi huyo sio Mkatoliki sawa sawa. Ndio maana kwenye taasisi zetu hatuchagui, hatubagui bagui, bali unaona kwamba mtu mwenye sifa anapata ajira. Sasa hilo ni jambo ambalo ni la kukuza desturi na mila za Kikatoliki zinatutofautisha na makanisa mengine yote. Moja, takatifu ndio agenda. Unapobatizwa lengo lake ni kwenda mbinguni, kuishi ubatizo. Tangu unapobatizwa mpaka uingie mbinguni, kazi yako ni kuishi maisha ya sakramenti ambayo yanakusaidia kudumu kwenye ubatizo wako hadi ufike mbinguni. Sasa ukisha yumba yumba ukarukaruka ukaacha mambo mengine, umevunja mila na desturi. Umebatizwa ili utumwe ukashuhudia ubatizo huo kwenye nafasi mbalimbali na shughuli zako zote unazozifanya.
La mitume, kwa sababu mitume kwa miaka mitatu walitayarishwa, waliandaliwa wawe ndio watakaoeneza Injili. Baada ya Kristo kuwatayarisha kwa miaka mitatu, aliwatuma. Roho Mtakatifu akawaongoza, akawasimamia, akawalinda. Ulinzi kama kwenye somo la kwanza, Petro hakujitetea bali alilindwa na kutetewa na Mungu mwenyewe. Basi Petro ndiye kiongozi wa kanisa. Baba Mtakatifu wa kwanza, tunamuomba atuombee na sisi ambao tumebahatika kuwa katika ulinzi kwa somo wetu wa parokia hii watakatifu Petro na Paulo mitume. Basi Petro anawakilisha imani iliyothabiti, ujasiri ambao unazaa matunda yanayoendana na utawala wa Mungu katika familia zetu na jumuiya zetu. Kwa upande wa Paulo, yeye ni msomi Mfarisayo, alitayarishwa, alikuwa na ari kubwa kweli, moto moto kabisa kuangamiza wanani? Wakristo, na kwa bidii zake zote alifanya kazi hiyo kwa moyo kweli, mpaka siku moja akiwa njiani kwenda kuharibu, kunyanyasa, kutesa Wakristo, Yesu akamtokea katika yale maono, ndio akaambiwa, hao unawaua, unaowatesa ni mimi, ni Kristo mwenyewe. Basi akapata maandalizi, akatayarishwa na akaambiwa, sasa wewe ni chombo, utapeleka injili kwa mataifa. Huyu ni mtume wa mataifa, kwamba dini imeanza katika ukoo, desturi na mila za Kiyahudi, lakini mpango wa Mungu ni kwamba mwisho wa yote taifa hilo liwe mwanga kwa mataifa yote. Basi Paulo anatumwa, na katika kuhubiri kwa kweli ametuachia tunu nyingi sana, barua zake, lakini maisha yake. Na pale mwishoni anatuambia anamiminwa, anamiminwa kama mimina maji mpaka tone la mwisho, kama Kristo alivyofanya. Anahesabu kwamba maisha yake ya imani tangu amjue Kristo na akahangaika kujenga makanisa mbalimbali, kufuatilia makanisa hayo kwa barua zake, kwa kufika na kuishi nao, kuwafundisha kwa muda mrefu wa kutosha. Ndio Paulo huyo, mkono wa umisionari. Kanisa ni la kimisionari, kupeleka injili kwa watu ambao hawajapata bado injili, lakini pia kutembelea waliokwisha pokea injili ili waimarike, wakomae zaidi kama Wakristo wakijenge. Sasa miaka 50, mmeniambia nyinyi ni watoto wadogo ama ni watu wazima? Kiimani sivyo? Basi kama ndio hivyo, matendo yenu yanadhihirisha kama kweli mnasema kwa maneno au kwa matendo. Muondoko. Hawa mitume wawili wanatuonesha jinsi gani haya maneno yana uthabiti kweli. Kujitambua. Hawa walijitambua kwamba wameshaitwa na wameitika, na hiyo njia aliyoitika kuipitia inahitaji imani, ujasiri, hata kama kuna mateso, kuna changamoto, kuna upingamizi. Ile jambia pale alikatwa shingo yeye. Nani yuko tayari kukatwa shingo leo kwa ajili ya imani yake? Nani yuko tayari leo? Tungeulizwa nani watakuwa wa kwanza kukatwa shingo, anyoshe mkono tumpigie makofi. Japo hakuna panga hapa bado. Mmoja tu amenyosha mkono, wengine wanasema labda kesho, sio leo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa maana yake nini? Ni kwamba tuko tayari kweli kupigania kila ambacho tunakiamini. Kama Kristo alikuwa tayari mwenyewe kutoa uhai wake kwa ajili yako, kwa ajili yangu, je, na sisi haitupasi pia kuchota nguvu pale tunapokabiliana na changamoto, hasa zile ngumu kwenye wito wetu katika ndoa? Leo hii wanandoa wengine wanakimbiana, mambo mazito yakitokea, anachenga, anakimbia, anamwacha mwenzake. Kwa upande wa kuwajibika na mambo mbalimbali, atupasa sala tu ya asubuhi na jioni, kukaa na familia tu, kuzungumza na watoto. Imekuwa changamoto. Wengine mambo ya kukatwa shingo yatawashinda, lakini hata pia kukaa na watoto yatawashinda pia. Kufundisha mtoto sala, kukaa na mtoto akueleze changamoto zake kule shuleni. Basi kumbe kanisa la nyumbani ni Petro anayelinda, anayesimamia Na kuongoza imani katika maisha yetu. Paulo anatoka nje kwenda kwa mataifa kuwasikiliza, kusikia desturi na mila zao ambazo ni tofauti na za Kiyahudi, nao pia wanaitwa walete utajiri wao kwenye kanisa, kupokea kila mmoja katika mpango Mungu aliyomwekea ndani mwake. Vipaji vyake vina umuhimu, lakini visipokusanywa kwa njia ya umoja, ushirikiano, havina maana yote. Kama vile pia chumvi inakuwa na utamu ikiwa kwenye chakula, sio kwenye chupa. Uongo kweli? Kwani utamu wa chumvi unapatikana lini? Kwenye chupa au kwenye chakula? Sasa wewe kama na vipaji vyako na vificha moyoni mwako, haina maana yote. Lazima vile vipaji viingizwe katika maisha ya pamoja. Watu wamshukuru Mungu kwamba kuna kijana ambaye ana mawazo ya maendeleo, mchango wake hebu tumpe nafasi atueleze. Kwenye semina mbalimbali, mikutano, vijana wakiitwa wanajitokeza ili waweze kuchangia muda wao, vipaji vyao na nguvu zao kwa utajiri wa pamoja. Vivyo hivyo na viongozi mbalimbali, wataalamu mbalimbali, wanapokutana pamoja ndio fursa ya kushirikisha kila ambacho Mungu amewapa kwa utajiri wa wote. Ndio maana Paulo anatuambia tuwe na ukarimu, tuombe neema ya kuwa na ukarimu katika jumuiya zetu. Inawezekana kwenye jumuiya wako watu ambao wangepata tu ushauri wako au mchango wako hali na mali, wangekaa hapo siku mbili tatu duniani, lakini kwa kuwa wewe mwenyewe kuwa mchoyo ukawanyima fursa ya kusikia neno lako, kupokea mchango wako, wanakufa mapema kabla ya siku zile ambazo ungeongezea kwa uwepo wa ukarimu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hawa wawili, Petro anatukumbusha mambo ya msingi hasa kwenye familia zetu. Je, katika familia zetu tunu za familia zikoje? Tumerithishwa mambo makubwa sana kwenye ubatizo, kwenye komunyo ya kwanza, Ekaristi Takatifu. Ni kwa vipi tunapolishwa na Yesu wa Ekaristi tunakuwa na nguvu ya kuwajibika na mambo yetu yatupasayo kwenye familia ipasavyo, mama, baba, kijana na mtoto. Kipaimara chetu kinaonekanaje? Askari hodari ni yule ambaye amechukua neno la Mungu likamuongoza, akatatua changamoto zake kwa kufuata neno la Mungu na akatoa ushuhuda mpaka mwisho wa maisha yake. Tunaomba tusikatwe kwa mapanga kuuawa namna hiyo, lakini ushuhuda wa kila siku, ndugu zangu, ni muhimu tangu asubuhi mpaka jioni. Upendo wa kuishi na jirani kwa kutenda kwa haki, kujali haki za wengine bila kubagua na kushinda ubinafsi ambao unatuyumbisha katika njia na safari ya kuishi kwa mapendo. Hawa wamepata ushindi na kila mmoja wa hawa wawili aliuawa. Katika mitume 12, mmoja tu hakufa shahidi. Ni yupi huyo? Mtakatifu nani? Yohane Mbatizaji. Yohane yupi? Yohane Mtume. Ndio, ni huyo peke yake ambaye ameishi mpaka uzeeni, lakini wengine wote walishuhudia kwa kuuawa. Na wa kwanza kuuawa ni mojawapo wana wa Zebedayo, Yakobo, ndiye aliwa wa kwanza, wengine wakafuata. Tunaomba neema za Mwenyezi Mungu zitusaidie tujue kwamba Ukristo sio jambo laini, sio rahisi, linahitaji tufuate neno la Mungu ambalo ameshika hawa wasimamizi wetu, Biblia. Neno la Mungu lituongoze, litupe nguvu, lituonye, litusahihishe na kutukosoa. Neno la Mungu lituongoze. Na kwa upande wa mkono wa kulia huko ameshika ufunguo ni utawala, mamlaka. Yesu ametuambia mamlaka ni utumishi. Baba, tumikia mke wako na watoto wako. Mama, vivyo hivyo, tumikia mwenzako na watoto wenu. Muachie mfano kwamba maisha yana magumu yake. Kuna watu siku hizi wanashangaza kweli. Unakuta baba au mama wanahangaika sana kwa ajili ya watoto wao, lakini hawaandai watoto kuishi maisha ya kweli. Wanateseka ili watoto wasiteseke. Je, hiyo ni sawa? Wanateseka ili watoto wasiteseke, hiyo ni sawa?
Si sawa, si sawa. Unapomkinga mtoto asipambane na shida na machungu ya maisha, unamdanganya. Kesho hutakuwepo na hukumwandaa kupambana na maisha. Kumbe unamwandaa mtoto kupambana na maisha. Mpende sawa, lakini umwandae katika kweli za maisha kuhusu imani. Ukishaanza kutangatanga, una mara ya kwenda huku na kwenda kule, unaacha mfano gani? Mtoto anayumba kwa sababu mzazi hana msimamo, hamwelekezi sawa sawa. Huyo ameshika zile funguo, ni mamlaka, mamlaka ambayo yanaleta tija kwenye familia zetu. Mchagua viongozi juzi juzi, tumeshasimika wengine. Wale viongozi kazi yao ni nini? Kutumikia kwa kuendana na ule muongozo wa halmashauri walei. Walei watimizeje majukumu yao kwenye nafasi zote, tangu nyumbani, kule kazini, kila mahali, na kwenye siasa vivyo hivyo. Uwe ni Mkristo ambaye ana msimamo, anaeleweka kwa mang'amuzi yake, kwa ukweli wake na uwazi wake. Sio mtu akupelekwa magerezani akafungwa, hapana. Ni mtu ambaye anatafutwa ili atoe ushauri adilifu, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu na anajitambua, mimi ni Mkristo na wito wangu unaniambia niwe chumvi ya dunia na mwanga wa ulimwengu kwa matendo yangu. Kwa hiyo hawa watakatifu somo wetu ni kama mishumaa inayowaka mbele yetu, tuione ikiwaka, na imani iliyo thabiti, utawala, uongozi, mamlaka, madaraka yapo katika mikono ya Mungu. Tukimsikiliza Mungu, tukashika amri zake na kutegemea baraka zake ili atuongoze. Mwisho wa yote tunasema ni kwa sifa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Sisi ni vyombo tu. Basi Paulo alipata uongofu, akaacha maisha yaliyokuwa ni ya kuharibu kanisa, akawa ni mtangazaji wa Injili mpaka akafa kwa ajili ya kushuhudia Injili. Ndio maana kwenye somo la pili anatuambia anamiminwa sasa, amepigana vita vilivyo vizuri, amekuwa mwaminifu. Je, sisi pia katika kuishi kwetu maagano ya ubatizo, baraka ya komunyo ya kwanza na Ekaristi Takatifu, kitubio na kipaimara, tunapigana vita vilivyo vizuri kwa kujisimamia katika kuishi kwa haki, majitoleo, kwa ujasiri. Tuko tayari kusema kwamba ufalme wa Mungu kwanza na mengine kwa ziada, au tunasema kwamba ufalme wa Mungu baadaye, wakati ni mgonjwa mgonjwa ndio nitakuwa na mambo ya Mungu, lakini nikiwa na uhai na nguvu nitapanga mambo yangu kwanza. Yesu ametuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtapewa nini kwa ziada. Lakini ulimwengu unatuambia hapana, tafuta kwanza ziada, alafu baadaye mambo ya Mungu unaposhindwa sasa Mungu atakushushia tu. Hiyo sio Injili. Unaponunua karanga, unamwambia anauza karanga akupimie kwanza ama akuonjee kwanza. Siku hizi naonja tena eh? Wale wanauza karanga bado wanaonjesha kwanza. Sasa unaonja kwanza ama unanunua kwanza? Kumbe kuna kuonja eh? Sasa Mungu anatuambia utawala wa Mungu sivyo unaopokea mzima mzima. Mwambia Mungu tuonjeshe kwanza, unaonja kidogo, unabatizwa, komunyo ya kwanza, kipaimara. Inafika mahali pa kufanya maamuzi ya maisha, unasema ngoja kwanza niingie kwenye giza kidogo, alafu baadaye nitarudi polepole. Niingie gizani kidogo. Umevaa nguo nyeupe kweli kweli, unasema hebu niketie ili parachichi kidogo, alafu nione kwamba hii nguo yangu itakuwaje. Hiyo ni sawa. Unakalia parachichi, umevaa nguo nyeupe, utakuwa mgeni wa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hawa mitume ni ujasiri, wameishi imani yao kwa ujasiri. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tujifunze kwao. Namna ya kumshukuru Mungu ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Namna bora ya kumshukuru Mungu ni kuwa mwaminifu kwake. Tutaimba nyimbo na kucheza michezo sawa, lakini namna ya kumshukuru Mungu ni kuthamini yale aliyotupatia. Kwanza ni uhai wetu wa kibinadamu, ya pili Kuthamini ukombozi wetu, ameugharamia kwa njia ya mwanaye kufa na kufufuka kwa ajili yetu sisi na kwa ahadi ya uzima wa milele. Zawadi hizo ni za Mungu kabisa kwako binafsi. Unavyozipokea na kuzifanyia kazi unayo heri, lakini basi tusaidiane kwa maombezi ya watakatifu hawa tuweze kufikisha ahadi zetu pale ambako hawa walifikisha uaminifu mpaka mwisho. Tunamimina maisha yetu, upendo wetu, uadilifu wetu kwenye matendo ya kila siku, kwenye nafasi ambazo tunapewa, hasa kwenye familia zetu, katika kazi zetu na kwingineko ambako tunawekwa tu wasimamizi ama watumishi. Mungu abarikiwe sana katika jambo hilo. Tunapoadhimisha leo miaka 50, tunampa Mungu shukrani kwa ajili ya wote ambao wametusaidia kuishi katika imani. Tunaomba neema na sisi pia kwa zama zetu tuwe ni zawadi na misaada kwa wengine, ili wamshukuru Mungu aliyetukutanisha nao katika nafasi mbalimbali. Tunaomba kila mmoja ajisikie fahari, amebarikiwa kuadhimisha miaka 50 ya parokia ni baraka kubwa sana. Basi hebu jipime mwenyewe, unampa Mungu shukrani gani kwamba umeshuhudia jambo hili kwa wakati huu? Je, safari yako unamkiri Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wako? Na kama ndivyo, mshukuru Mungu. Kama sivyo, fanya jambo la maana mapema sana ili umkiri Kristo kabla ya kuitwa ukamkiri katika uzima ujao. Herini kwa sherehe ya jubilei miaka 50.